Wewe unaweza ukahisi kwamba ni rahisi sana kupanda na mtoto stejini, hata kama ni mtoto wako, wewe unaweza kuona ni jambo la kawaida kupanda naye stejini usiku, lakini swala hili limeweza kumweka katika wakati mgumu mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdu Kaala amejikuta katika wakati mbaya. Ni baada ya yeye kupanda na mtoto wake ambaye anafahamika kama Zuu Konde Girl, kupanda naye katika tamasha la Afro East Carnival ambalo lilifanyika siku ya tarehe 5 March 2022 maeneo ya Tabata shule. Harmonize alipanda na mtoto huyo na lengo lilikuwa ni kuweza kufikisha ujumbe kutokana na wimbo ambao alikuwa akiuperform kwa muda huo. Ulikuwa ni wimbo ambao unafahamika kama Sorry, na jina la mtoto huyo Zuu linasikika likitajwa kwamba endapo asingemtaja, yani angemficha, asingemtaja kwa yule mwanamke ambaye alikuwa anamwimbia ule wimbo ambaye ni Sala, hata Mungu isingeweza kumpendeza. Yeye alipanda naye kwa nia nzuri tu na kuweza kumfanya mtoto aweze kujifeel more proud kama one of the famous kids hapa Tanzania, lakini imemweka katika wakati mgumu mtu mzima Harmonize, na hii ni baada ya mamlaka ya ustawi wa jamii ya wilaya ya Kinondoni kutajwa kwamba inamsaka mtu mzima Harmonize. Na taarifa hiyo imetoka kupitia katika kipindi cha Leo Tena cha Clouds. Mwanamuziki CEO Konde Gang, CEO wa Konde Gang Harmonize amejikuta pabaya mara baada ya kukosolewa vikali na wadau mbalimbali wanaosimamia haki za watoto nchini kufuatia kitendo chake cha kupanda stejini usiku na mtoto wake wa kike Zuu Konde katika tamasha lake la Afro East Carnival lililofanyika weekend hii katika uwanja wa Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Kupitia kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM wamethibitisha kuwa msanii huyo kwa sasa anasakwa na mamlaka za ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni kufuatia kitendo chake hicho cha kuambatana na kumpandisha mtoto mdogo katika tamasha lililofanyika usiku mkubwa. Kwa hiyo mamlaka hizo zikishampata Harmonize huenda ataweza kuhojiwa na akikutikana na hatia huenda hatua stahiki zitaweza kuchukuliwa kutokana kwamba haki za binadamu wanasema kwamba mtoto mdogo ambaye ana umri chini ya miaka 18 hatakiwi kwenda sehemu za starehe na usiku. Sasa mtoto huyo mwenye takriban miaka 3 ameonekana stejini na ulikuwa ni usiku wa manane. Kwa hiyo inayomsaka ni ofisi ya ustawi wa jamii Kinondoni. Kinondoni imekuwa ni moja kati ya wilaya ambayo ina matukio, lakini kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba tamasha la Afro East Carnival Harmonize mwenyewe ameona bora alipeleke Kinondoni kutokana kwamba alipeleke Kinondoni ndio kutokana kwamba imeonekana ni moja kati ya sehemu ambazo zina watu wengi. Kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2012 inaonyesha kwamba takriban watu 1,775,049 wanaishi Kinondoni, huku wilaya nzima ikiwa na takriban na ukubwa wa kilomita za mraba 537. Wilaya hiyo inaundwa na kata 27, lakini kata hizo zimegawanyika na kuweza kuleta vijiji au mitaa 113. Kata hizo ni pamoja na Bunju, Goba, Ananasaf, Kawe, Kibamba, Kigongo, Kijitonyama, Kimara, Kinondoni, Kunduchi, Magomeni, Makumbusho, Makurumula, Mbezi, Mbweni, Mikocheni, Msasani, Mwananyamala, Mzimuni, Ndugubi, Tandale, Mbezi Juu, Makongo, Mabwepande pamoja na Wazo. Hizo ndizo kata ambazo zinaunda manispaa ya Kinondoni, ikiwa ni moja kati ya manispaa kadhaa ambazo zinaunda jiji la Dar es Salaam, ikiwemo manispaa ya Temeke, manispaa ya Kigamboni, Ubungo pamoja na Ilala ambapo ndio mjini kati. Sasa this time around Harmonize anasakwa na mamlaka ya ustawi wa jamii Kinondoni. So let us wait and see tuone kile ambacho happen, lakini kikubwa ni kwamba imeweza kumletea negative impact Harmonize kupanda na mtoto mdogo ambaye anafahamika kama Zuu Konde katika stage ya Afro East. Ni moja kati ya tamasha ambalo limeweza kwenda poa sana na wasanii tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania walipata nafasi ya kuweza kuperform katika tamasha hilo, lakini pia kuna wasanii ambao kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezekano wao hawakubahatika kufika. Msanii kama Big Fizzo, msanii kama Scales ni wasanii ambao hawakuweza kujipatia nafasi ya kuweza kufika hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako mwishoni mwa video hii, au kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, sawa bonyeza Kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hii itakumbuka kama tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile mfuatano zote kali ambazo zinafanya poa kutoka January mpaka December, Monday mpaka Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Harmonize mmoja kati ya wasanii ambapo alipata nafasi ya kuweza kuperform karibia nyimbo 59 na watu wengi ambao ameshirikiana nao katika nyimbo hizo aliweza kuwapandisha siku hiyo, siku ya tarehe 5 March 2021. Mmoja kati ya wasanii ambao aliwapandisha ni pamoja na Q Chief, lakini pia msanii kutoka Konde Gang Ibra, msanii ambaye alikuwa ni saini hii wa Konde Gang ambaye anafahamika kama Country Boy, Country Wiz, na wasanii tofauti tofauti ambao ameshafanya nao kazi, na wazungumzia kina Eddy Kenzo na wasanii tofauti tofauti. Harmonize aliweza kupanda nao na kuweza kuimba nao. Harmonize aliweza kupanda nao stage na kuweza kuimba nao nyimbo zake tofauti tofauti. Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba wasanii kama Skales hawakubahatika kutokea na Big Fizz as I told you before, lakini msanii Eddy Kenzo alikuwepo, Ibra, Awilo Longomba hakubahatika kutokea, Mario, Dayna Nyange, Otile Brown, Fik Fameica, Ben Pol, Bruce Melodie, Angela, Mabantu, Kili, Big Fizzo, Sarafina, Baddest, Chidi, Gigy Money, Roberto, MC Bala, Matonya, Sholo Mwamba, 18 Mfalme, Mr. Brew, Dayo, Maarifa, Stamina, Johnny Flog, Dulla Makabila, Moni Central Zone, Yaredi Negu, Road Music, Mzee wa Bwaxi, Ambalulu, Kayumba, Sat B, Jenny Miso, Mzee Yusuf, Kinata MC pamoja na Skylight Band ndio watu ambao waliweza kuhappen katika show hiyo ambayo ili happen maeneo ya Tabata Shule, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 5 na tunamaanisha kwamba kilele kilikuwa ni tarehe 5, lakini tamasha lenyewe lilianza siku ya tarehe 4 ambapo Harmonize yeye alikuwa akifanya performance katika klabu ambayo inafahamika kama Maison, ambayo ilikuwa inafahamika kama pre-party ya Afro East Carnival. Kwa hiyo unaweza kuona yeye ambao ni moja kati ya carnival ambayo imeweza kuwa na impact kubwa. Watu wengi wameweza kufika maeneo ya Tabata, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamu nacho this time around ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkali amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa this time around. Amekuwa akipiga mpunga mwingi, amekuwa akipata pesa nyingi kutokana na zile kazi ambazo amekuwa akizifanya, na amekuwa akitumia nafasi ambayo yuko nayo katika jamii kuweza kuishare na marafiki zake. I got no more words but what I can say, I do say thank you. Lakini kikubwa ambacho nakitegemea this time around, nategemea kwamba mtakuwa na maoni yenu, mtaweza kunidropshia maoni yenu kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, itakuwa moja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari jiunga na familia yetu ya Media na zile mfuatano zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiona zile mfuatano zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. I got no more words but I can say na sign out. Boom shakalaka.